Yes, alright. Namna hii. Hello, kumekucha tena ndani ya nyumba kwa burudani. Ni sauti ya DJ Shizzol kama kawaida inakuletea mahifadhi hilo. Lakini mtu wangu leo nakuibia siri, mkazi wa Kigamboni, Kisiwani, mtaa wa Upendo. Basi Full Respect Family, company kubwa kabisa, company mama, wakishirikiana na Next Level Studio, basi wanakualika Kigamboni, mtaa wa Upendo, ambako utafika pale ukaweza kujipatia movie nyingi zaidi ambazo zimeshiba na zilizokizi kiwango na zilizoweza pigwa na madijs wa kale ndani ya Tanzania. Anazungumza na mikoa yote ambayo inapatikana hapa Tanzania kwetu. Basi wewe kama unaweza kumfahamu mtu mmoja anaitwa Madenge, muonesha mpira mashuhuri kabisa hapa Upendo. Basi ukifika pale bandani kwake, ukiangalia kwa juu kuna frame. Katika moja kati ya zile frame, kwa juu utakuta moja imeandikwa Full Respect Family Next Level Studio. Hapo ndani zama moja kwa moja ujipatie vigongo bomba kabisa ambavyo vimekwenda shule, vimesimamia kucha. Lakini vile vile kutukiwepo na ongezeko kubwa sana la movie, inamaanisha kwamba tutakuwa na ofa kabambe kwa wateja. Sasa sisi tunakusihi kwa sababu tunahitaji upate burudani, basi usikae mbali na Full Respect Family Next Level Studio. Fika pale, jichukulie kila ambacho unachokipenda kwa bei poa, maana kwamba utakutana huduma ambayo hakika wanajua namna gani ya kumjali mteja ili kusudi nao upate kufaidika na kila ambacho umekitoa hapo utakapokuwa umetoka. Hii hapa sasa ni sehemu ya 46 ndani ya nyumba inazidi kuchezwa ndani ya nyumba na DJ Shizzol the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy sambamba na Make DJ, tukiwa tunazidi kusonga mbele ndani ya Next Level Studio. Sasa sakata ni hili hapa, tunazidi kuwasha moto mzee. Yes. Tayari sakata ina maana kwamba wanatolewa vijana moja kwa moja kuondoka katika hizi keji ama katika hizi nondo za Japani. Vijana kadhaa walikuwa wameweza kukamatwa na lengo la dhumuni kuweza kufanyiwa majaribio katika sumu na kuendelea kufanywa kama watumwa. Kamanda Sungsu na kijana wake wa karibu Solai ndio wamefanya hiyo kazi. Lakini upande wa pili ngoma kumesha kwenda kunuka mzee. Yuko mzee mkubwa huyu hapa wanamuita Simi Sao ama Konkoe. Chali yake ya kiduku ndefu anaingia sasa kuja kumcheki profesa mwenyewe na kuambia yuko wengi hatari, amepigia pombe mwenyewe mpaka hajitambui. Sasa safari ni kuweza kutoka hapa. Sehemu 45 tuliishia kwamba anahitaji kuondoka. Sasa tushuhudie episode 46 inatuambia kipi? Watatoka au ni vipi?
走，小手走。
Aha. Kumeshanuka tayari nakwambia chuma zinatembea pana mzaha. Yes. Kisa Totolo.
不许开枪！
Bango anasema kichana sitoke mbwa. Sasa wanaingia hapa ndani kuja kumcheki profesa. Profesa ambaye wanamuita Profesa Wea Jongo hayupo. Kuta moja kati ya kijana wao amezimishwa.
混蛋！
Anamwambia mbwa ameweza kuondoka na profesa.
我也没子弹了。
Wakati sasa maagizo anaweza kutolewa na kamanda Sungsu sambamba na kijana wake Salai.
双亮，
Namna gani ambavyo inatakiwa aweze kutumia mbinu mbadala kuweza kutoweka katika kempu ya Kijapani. Maana ni hatari mno, wanapaswa kuwa makini. Obango amechanganyikiwa, wanamuita Obango au Chenche. Sasa ana kwa ana, face to face. Sasa mzee, niangalie hicho kimbembe. Mimi natoa microphone chini, alafu mwenyewe utanipa majibu. Wakati huo kiduku ndefu anachungulia kwa nje mambo yanavyozidi kuonekana. Yes, kifinyo hatari mzee.
干嘛？外面打起来！
Anasema puzi wameshafika pale nje na wanapambana na kamanda Sungsu. Ambia okay, sasa napaswa kutoka mimi. Nikawashikisha adabu. Ni mwamba mwingine tena huyu. Si Misao. Huyu jamaa mna saizi yake hapa, wote lazima waisome namba. Akaingia kati. Yes. Ayu. Yes. Haha. Alipaga la mno chali. Obangwana anafunga yuko fiti kama mbwa wa polisi. Hapa yuko mkali wanamuita Songwa, naye si mzembe kasembe. Jamani na nguvu tembo akalale. Yes. Simisao baada ya kuona jamaa anaweza kukamilisha shughuli, akasema hawezi kuacha kila kitu kikiwa hapa ndani. Songwa anawachezesha na hiyo hatamu. Achezesha kindume ndume kupitia moja kati ya cheni moja hatari mno. Amewakabili wote wawili na wote ni hatari mzee. Simisao alichokifanya kuingia katika kile chumba ambacho alichokuwa anakitumia kama mahabara wa wapumbavu.
Sasa anakwenda kuvuruga mitambo yao yote. Ina moja kati ya kemikali ambazo wamejaribu kuzitengeneza, yeye anaamua kuzivunja vunja na kuzimwaga chini. Yes, kama kawaida. Ina maana profesa anaondoka naye na chemical zote zinavunjwa vunjwa, kwa hiyo hawatakuwa na chochote cha kuwasaidia tena. Mwamba huyu hapa.
快撤！别纠缠！安静，不好，有东西！撤！撤！怎么回事？没动静。出去，走走。
Sasa kilichokuwa kinafanyika ina maana kwamba ni kuweza kutoweka. Ndio jambo pekee yake ambalo limebaki, kwa maana tayari wameshafanikiwa kumuondoa profesa. Sasa nichekishie kimbembe, wawezi kutoka kizembe. Mjapani yuko vizuri mno. Sasa kesi hii hapa. Mtoto atumi sokoni mzee, mtoto analala na kiatu juu ya kitanda. Yes, watu wanacheza hizo sana mchezo, wanasema kwamba ni paru paru vanjere.
跟他们拼了！
Jamaa anasema kwa kitu avamie. Nilivyokuambia hawa jamaa alishafunga kwa muda mrefu na kuda. Wanapiga mpaka wanafia hapo mzee. Hello. Yuko Solai huyu jamani, hatari mno.
你去开车，我去叫群众。
Manda Sunga anamwambia piga na kusepa, usiulize. Baba.
大家别乱，跟我走。
Hoa ni kumuvu hapa. Yes, ndio habari ya mjini. Nyama huyu hapa anawatembezea. Ila hello. Yes. Ni kitu kabali kabali yao jo. Kata mageuzi kwa tiluma nanzena nyina. Kudadeki. Taisoma namba babako ananunua 100. Funga spidi kubwa mguuni. Sasa kuna gari moja ambayo nataka kuitumia, yani ni truck fulani hivi ya kijeshi ambayo ndani yake ilikuwa ikitumika kama ofisi ya kutengeneza moja kati ya mechanical, ina mitambo ambayo wanaitegemea sana wa Japani. Sasa jamaa anataka kuiondoa hapa.
太好了，
Sasa line ndo anataka kuamini kuiendesha, na yeye anamuuliza vipi unaweza? Jamaa anasema usione mimi mzembe na uwezo vizuri sana. Pigisha shoti kusudi kuiwasha katika kiki. Kweli truck inakubali kutaka kuondoka. Mzee sasa kimbeme kwa bango na kijana Samisao. Kumekucha. Yes. Samisao tuondoke. Bango hawezi kukubali. Samisao tuondoke wewe. Jamaa anawachia manyoya. Mzee na wasiwasi akawatupia vikeji. Vinaitwa vigechi hivyo mzee. Viwembe wembe fulani vinyoto nyoto vya kutosha. Walijikuta tu wanaisoma namba wa Japan. Gari inaondoka, profesa anamkosa na hawa manyang'ao wameondoka kiurahisi tu.
班长过来，
Sasa cha ajabu, Obangwa alichungulia kwa chini akagundua kuna watu. Sasa linaomba nafasi liweze kupinduliwa liingie hapo chini. Maskini ni yule kijana ambaye wanamuita Mere Changu akiwa sambamba na watoto, akiwepo bwana mdogo wa njio ambaye wanamuita Gogo, sambamba na bwana mdogo bonge wa nyani ambaye yeye wanamuita Cheho.
你们快给我走！
Binti akaomba watu waondoke kusudi abaki akabiliana na mpuuzi anayejileta, ampunguze spidi kwanza. Obangwa akafika hapa, anaona kweli hamna mtu. Binti akatokeza na hatamu yake. Je, yuko vizuri kudhibiti mziki wa mababa? Hebu tuone. Obangwa akashika hiyo kitu. Binti hana bahati. Akavutwa. Ikakatwa kwanza hiyo kitu. Binti akasukumiwa kubwa. Lu, mpaka minyororo ikahangaika. Taka kumalizwa hivi. Mara ghafla kuna mtu. Nani huyo? We, mzee wa kazi Songwa, mzee wa macheni cheni. Pamoja na mzee kiduku ndefu. Anasema Songwa, maliza kazi mimi nasepa. Kaambia usijali. Hawa type yangu mbona. Baba chinja huyo mtu.
快去追！
Hakikisha huyo mama asiwache. Ala. Sasa Bangona kijana wake wataka kumdhibiti Songwa. Songwa na makekavu na hiyo cheni yake inalungu mzee wabamizaji za vichwa. Ha. Sasa kipindi hicho bwana mdogo ambaye wanamuita ya kiduku ndefu sambamba na binti Chea sasa wanahitaji kukimbia katika maeneo usiku sana. Hawajui wapi ambako wanaelekea maskini. Kati hapo nyuma wanazidi kufuatiliwa.
Ikabidi kuchukua good position. Jamaa anakuja kifalafala. Anavunga, ana machale. Tazama, jicho limemtoka misili ya mtu aliyekamatwa ugoni mzee, au misili ya mjusi aliyebanwa mlango. Jamaa akashika vizuri paruparu yake. Dogo anamchola tu. Anambia bibie tulia hapa hapa, usipumue kwa kasi. Tulizana tu. Jamaa kwa akatoka lesi. Akapita na mia. Ina maana ameuzwa. Kuja ugeuka, hakuna mtu tena. Ala, nini hiki? Kumbuka tu ni sehemu ya 46 katika moto mzito wa picha bomba ambayo inaitwa My Father is Hero.
回去。
大师兄咋？
Naambia binti naomba ondoke. Na wewe?
再说，去也没用。
Mimi nitarudi kwenda kuwasaidia wenzangu.
你们不是在院里？
Hapa mimi kwanza siwezi kuvuka hapa peke yangu. Naomba tuondoke wote.
开车冲出来的。我想着你，大师兄，
Kumbuka tumemwacha katika wakati mgumu sana Songwa.
师兄想着我。
Ambia kia Mungu mimi najisikia vizuri kuwa na wewe.
想着你。
Acha mambo yako wewe. Fahamu tuko katika shida. Aya, kumbe binti alikwaruzwa kidogo, ana kidonda kwenye bega yake, lakini anasema yuko safi tu. Sasa ni kuondoka. Baba kasheshe kashesheni kwa mzee mkubwa Songwa. Yuko Songwa na Ubango na kijana wake mmoja hivi. Wanamnukisha, wanamjampisha, lakini jamaa na hiyo cheni mzee sijui kama ataweza. Mara akaikata cheni yake mzee. Jamaa anateleza na kamba hiyo. Nani huyu? Ni mzee mkubwa Simsao.
二丫狗他们呢？
他们早走了。
Sasa niko salama, sema niko fiti sana. Kamba wa jeshi yani. Jamaa wanaacha tu, wanaacha nembo, wanasepa.
今天不算你救我，没有你我照样能脱身。
Gari batika kuondoka nao sasa ndo hii wanazidi kusonga mbele. Ni usiku ule.
先生，
Profesa unaambiwa kwamba yuko tilalila. Kapiga hiyo pombe mzee haelewi kitu.
这地方把车藏起来，以后还用得上。好，快！
放开我！你们这群畜生！放开我！放开我！啊啊！人渣，人渣！啊！
Inabidi sasa kumtafutia sehemu ambayo basi ingeweza kumtuliza.
欧阳教授，欧阳，
啊！你们都
Sasa kamanda mkuu, team leader wa hili jopo
欧阳教，欧阳我们是八路军的，欧阳教授。
wanajiita wana Paluhu. Wanamuita Suhusu. Anamwambia tulizana, mimi ni kiongozi wa Paluhu.
是八路八路军是，现在你安全。
Paluhu? Ndio.
八路军可找
Paluhu ni wewe kiongozi wake. Mzee alitoka na machozi.
路军。
Amini kama leo anadondokea katika mikono ambayo ni ya neema. Wakati sasa gari ibidi liweze kwenda kutunzwa maeneo ambayo yatakuwa ni salama zaidi. Jamaa anaiba na kila kitu mpaka na gari na kwenda kuiba kuificha sehemu zingine. Hii ni akili ya kamanda wanamuita Solai. Kijana mwenye mwili mdogo mdogo sana, lakini mambo yake mzee utaona kasheshe lake bado hujashuhudia makucha ndani ya hii movie. Wewe twende sambamba.
哎呀，我这不是好好的吗？
二丫，
多亏了大师兄和泥鳅哥。
哦，你受伤了？
哎，没事，划破点皮儿。
还有谁受伤了？
大师兄腿上好像受伤了。
怎么样？
刘奎，
Sasa hatimaye ina maana kwamba watu wamesharudi.
给蚊子咬了。
Kila mmoja alikuwa na jeraha lake, sasa ni kujaribu kujitahidi kadri ya uwezo kuweza kujitibisha.
二丫姐，
Songwa amekuja na dawa kidogo. Basi kila mmoja aweze kujitibia kunako jeraha lake, maana ilikuwa ni hatari sana.
欧阳教授酒醒没？
基本稳定，不过在我出来的时候，他还哭着呢。
哭？多大人了还哭？
还不如我呢。
你也差点哭了。
没有，我没有。
没有什么呀？
虽然我们救出了欧阳教授，但他还沉浸在痛苦之中。他说，一想起乡亲们在毒气室里的情形，他就无法忍耐他内心的痛苦。
那还是让他哭吧。师叔，咱们咋出城啊？
是啊，咱们这把鬼子的老窝也给端了，他们肯定得把保定城翻个底朝天。
要我说，要不先在这里躲几天，等风声过了再走。
那风谷咋办啊？
鬼子吃了大亏，一时半会儿不会消停。
是啊，鬼子绝不会轻易放我们出城的。
科长，都办好了。
Naam, tunazidi kusonga mbele bila wasiwasi. Yes, upande wa pili sasa, Ubango leo siku ya leo huwezi amini haikaliki.
Vijana anamwambia hupaswi kuenda popote mheshimiwa.
就是我们最大的。
Anasema lazima niweze kuwafuata. Vijana wanamwambia hapana.
有备而来，他们有
Hawa watu tayari wameshatuwahi na hatuwezi kujua.
加入啊。
Lakini na imani kwamba hawa watu hawajatoka nje ya eneo hili.
如果真的是八路的话，
Kama hawajatoka nje ya hili eneo, lazima tuweze kuwakamata kabla hapajapambazuka.
这样的糟，
他们把达克巴的汽车偷走了，里面有所有节目的秘密。
Nina hakika washenza watu waweza kututoroka hata kidogo.
将丧尸。
Checkpoint zote zinapaswa kuimarishwa katika ulinzi.
还是想想如何向击鼓将军交代吧。佐藤，给击鼓将军发电。
嗨，班长，电台在车里，被他们一起偷走了。
Ilibidi sasa waweze kumshauri kiongozi wa Bango kwa sababu alikuwa ameshapagawa na ligi ambayo imemvamia muda sio punde, ameshindwa kabisa kufua dafu. Ilibidi waelewe vijana, cha msingi maeneo yote yapigiwe simu ili kusudi basi asije akapenya mtu yoyote. Simu iliweza kuingia kwa kamanda huyu ambaye huyu ndio amri jeshi, inaonyesha kwamba yuko juu ya Obango, wanamuita Shiuntao.
长官，刚刚不明武装分子的袭击，
Taarifa ziliweza kumfikia kwamba atoe maagizo katika checkpoint zote, vijana wawe makini isije kupita track yeyote kuanzia sasa hivi hata kesho.
很可能是八路，请您立刻务必不能让敌人出城。
Tumevamiwa na watu wamekwenda kumtosha profesa na wameharibu kila kitu ambacho kilichokuwa ni msaada katika eneo letu kwa sasa.
要征求我的意见，
Ni uzembe mkubwa sana ambao unaniambia mpaka sasa. Ndio maana siku zote mimi nasemaga wewe ni mzembe mkubwa sana Chengshai.
现在是让人难以接。
Hujuagi kazi ambayo unaifanya.
阁下，我们同为敌国，
Akasema nakiri madhaifu yangu siku ya leo tena, lakini naomba ushirikiano wako watu hao wasije akavuka katika checkpoint zote.
应当
不知道你在我的管辖区内干
Ambia ni sahihi, lakini jambo hili itabidi lifike kwa mkuu liweze kuangaliwa mara mbili.
过，我们
Maana mimi nakwambiaga siku zote wewe wewe ni sifuri, uelewi.
下河班的私家，你们的事情，我已经向华路告，
Leo umejidhihirisha mwenyewe kuwa ni mzembe mkubwa. Haiwezekani watu wachache wamevamia na kuchukua kila ambacho ni muhimu katika upande wetu.
尽早离开。
Maneno hayo alimkela sana Obango, katupa simu huko. Yes.
嘿，马上备车，我要亲自去见冈山。嘿，
Ilibidi sasa aweze kuambia vijana wake waweze kuwa makini katika usiku wa leo, kuweka katika mawindo ya hatari.
绝不会善罢甘，会展开搜捕和封锁行动。军区领导和分区领导还在等着我们解救教授的消息，所以我们要尽快的返回根据地。
Wakati upande wa pili sasa katika kundi la hawa wanajiita Freedom Fighters. Sasa kamanda mkuu team leader ambaye wanamuita Sungsu alikuwa anapanga mipango.
从城门换身衣服。
Anamwambia kijana wake Solai kwamba mnabidi kujiandaa vizuri na gari liweze kupakiwa vizuri.
你，咱
Safari ni moja kwa moja kuelekea katika maeneo yetu.
又不带我，
Jamani, na sisi tunaomba msitubakishe hapa.
又想把
Na nabaki?
龙大哥，
Ndiyo kaka, na mimi sitaki nibaki hapa. Nataka tuondoke wote huko.
没听郑国书说呀？
Ambia uzungumzao ni sahihi, lakini lazima tufuate utaratibu.
死带你去啊！
小姐，师叔，狗娃，你们放心，
Taratibu gani? Watu hao wasije akatukuta wakatumaliza, na sisi hatutaki kabisa kubaki hapa.
大宝，你能带他们出城？
Ambia Mele Chango.
我想办法呗。
好，
Naona kwa pamoja na sisi, anasema ndio.
师爷，你放心吧，当我们要是出城，
Ila tu nilichokuwa naomba mimi na wadogo zangu msiendelee kutubakisha hapa. Naomba tuende pamoja huko ambako mnahitaji kwenda.
你们下。
山货行行老板，行，我记住了。
嗯，
师爷，给你枪。
Kijana Mele Chango yeye hakuwa na ubishi kabisa mbele ya kamanda bwana Sungsu, lakini yeye alichoomba ni hicho tu kwamba kubaliane sambamba kuweza kutoka hapa
车。
这回啊，事情的
waweze kwenda pamoja. Kweli asubuhi kulipambazuka, safari inatakiwa iweze kuanza. Truck hii ndio watakaweza kuitumia kuondoka nayo. Inabidi pango mipango aso.
哎，大师兄，你看我，哎，
Maka hiyo kofia anaanza kuletea vichekesho.
哎，刘快，
Sungana anambia cha upumbavu.
你就这个主意好。
Sasa nyie mtabaki huku, mtapanda huku nyuma. Sasa watu wanaingia wanasema wanaingia mzigoni.
这是石井长官，有急事要见。
Wanazuiliwa getini, hakuna kutoka.
你们不能进去。不，这是非常。
Naambia kwamba kamanda Shintao amesema kwamba hakuna mtu yote ambaye ataruhusiwa kutoka hapa mpaka yeye akiwepo. Jamaa akasema mpumbavu mzime. Yes. Hello. Watu wanataka kuwahi watu wao afu wanataka kuleta za kuletwa. Jamaa anaingia mpaka hapo ndani kwa kamanda Shintao.
石进军，找来有什么急事吗？
Chichenche.
司令长官阁下，
Kamanda atoa ameingia kwa fujo, hata hajaruhusiwa na mtu.
行了，下去吧。
Haina shida, ondoka.
八路军刚刚接走一个重要
Iwaje sasa unaweka dhibiti hata mimi nisiingie hapa ndani?
战略意义，
Una mpango upi mpaka sasa?
帝国战争的成。
Wakati kamanda nafahamu kwamba watu hao wameshakwisha kuingia hapa jana na kufanya kitu ambacho ni kibaya. Sasa hawa jamaa gazi hivi pamoja na kwamba wote shughuli yao ni moja, ubangwao chenche sambamba kabisa na huyu mwamba ambaye wanamuita Shutao. Azivagi.
长官阁下，我认为我们之前的矛盾完全是
Ambia tafadhali na kuomba sana, amrisha majeshi yako ambayo yako chini yako, uruhusu tuweze kushirikiana pamoja katika hili jambo.
决成不久一定会有结。
Kumbuka watu wametia hasara kubwa sana.
我只是在履行我的职责。
Narudia tena kukwambia ni uzembe wa aina ipi ambao umejaribu kuonesha jana.
还请您下令进行全城戒严，捉拿八路军。
Naomba jambo hili amini tusizungumze kwa sasa. Tusiliweke mezani. Naomba tuzungumzie kwa ajili ya kuweza kuwakamata hawa watu.
阁下，我确实，
Naomba uruhusu wanajeshi waweze kushirikiana pamoja na kundi langu ili tuweze kuwakamata hawa wapuuzi.
而我请您理。
Na kuomba
好吧，
Obango,
我会考虑你的要求。
onekana leo ni mpole sana, lakini wacha nitafikiria. Sasa sijajua ni kwa nini anasema hivyo Kamanda Shutao. Amini usiamini. Sasa Freedom Fighters sasa wanahitaji kuondoka na kuelekea katika makazi yao ambako wameamua kujichimbia katika misitu kwa ajili ya kujiandaa zaidi na vita kali dhidi ya Mjapani. Leo wamefanikiwa kumkamata, kumuokoa profesa, sasa anampeleka katika himaya yao. Profesa ana furaha na mchezo kuweza kuwepo ndani ya kundi ambalo linaitwa Pahulu au Freedom Fighters.
快到城门。嗯，
Wamepigilia Kijapani tu, na mtu ambaye anaweza kuongea Kijapani ni peke yake kijana ambaye anaitwa Simisawa Konkoe.
好，
Anapewa agizo na Sungusu kwamba akifika pale katika checkpoint itabidi ashuka azungumze na Mamwela.
到了。
Watu wanapangwa ili wasije kwenda nyuma kabisa mipango. Sasa wanafika hapa getini. Simisawa anateremka. Pisha hapa. Ukiangalia hii nembo na watu waliomo ndani ya gari unahisi kitu gani? Asema ni viongozi. Wewe unashangaa kitu gani? Wewe ni nani? Unauliza. Angalia tu kwa nyuma nimebeba kina nani. Sasa nataka kupiga search. Kuta jamaa kavaa kama mtu wa maonesho. Ina maana kwamba hiyo ni msafara ambao umeonekana kama msafara wa watu ambao wanakwenda kufanya maonesho ya vimbwanga, yani mazingaombwe. Jamaa ikabidi wachezee game kusudi waweze kuhakikisha. Tazama mchezo kiduku ndefu huyu. Ana masiala mna mchezo. Eti kwenye kofia katokea njiwa. Jamaa akasema ohe.
哦，要死！
Eju, wewe ni wana michezo hao. Hamna shida, afungulia aondoke. Nakumbuka waliambiwa kabisa kwamba hakuna kuruhusu gari yote kuweza kutoka siku ya leo. Mara ghafla kuna simu wanapokea. Ndio. Kama kuna gari itapita hapo muizuie. Mara ndo gari ndio inachomoka kusepa hivyo. Wala sana geti la pili wanataka kufunga. Jamaa akapita nalo mzee. Nakumbuka ndio checkpoint ya mwisho kabisa. Ikabidi wazee kazi wakamate kitu tokotoko zao, aka mabububu. Alu, sasa wanafukuzia moto huo. Truck linasepa mzee. Limeshikiliwa na kamanda mmoja anaitwa Solai. Anazidi kudrive jinsi anavyoweza. Yes. Hapo mbele yuko kamanda Sunsu, yuko kijana Simi Sao, lakini yuko Solai. Naam. Hapo nyuma mzee wa kazi wanaofuata mzee, hakuna kuacha. Distance zero. Hello. Ni sehemu ya 46 inazidi kusonga mbele ndani ya nyumba. Sambamba na DJ Shizo. Sasa jamaa ikabidi sasa waachie moja kati ya gesi mbaya, halafu akaanza kuwapa vitu vitamu mzee. Yes! Watu wanapewa vitu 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 vitu.
在美国啊，我就听说八路军打鬼子特别厉害。这两天我是亲眼所见，果然是
Yes, Professor Yanjala anambia kwambia hiyo sumu ni hatari mno.
这么大，
Mtu aikutana tu lazima azime.
这么大的
Hata kama akiwa na wengi kiasi gani lazima apooze.
中国人，
Aisee, una uwezo mkubwa sana. Ni doctor ambaye ni mtu ambaye haizi kuambia vipi mambo yake mbele ya safari, ndio maana anang'aniwa na kila mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa makamanda, lakini huwezi amini sasa kundi limwagika kwa wingi zaidi kuhakikisha kwamba Huo msafara anakwenda kuuziana usifike kokote kule. Usisahau tu kwamba mwisho wa episode ya 46 naikaribisha sambamba zaidi sehemu ya 47, tukazidi kujionea mengi zaidi na mengi ambayo bado amehitaji kujificha ndani ya movie hii. Inaitwa My Father is Hero, sambamba kabisa na DJ Shizo. Lakini usisahau tu kwamba niko na picha moja bomba kabisa, picha ambayo inaitwa War in the Sky. Ni bonge ya movie ambayo tayari ipo inazidi kufanya vyema zaidi. Trailer yake nitakupatia muda si punde katika episode ya 47 ambayo inakujia hapa hivi.